ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivi sasa tunaelekea mwishoni kabisa mwa mwaka 1443 Hijiria. Kwa hivyo baada ya muda si mrefu tutaingia kwenye mwaka 1444 Hijiria. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Tauba aya ya 36 analizungumza jambo la idadi ya miezi ambayo inakamilisha kuwa ni mwaka kwa kutuambia Bismillahir Rahmanir Rahim, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurumun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hakika idadi ya miezi kwa Mwenyezi Mungu kwake yeye ni 12. Na idadi hii ya miezi katika kitabu cha Mwenyezi Mungu siku aliyeumba mbingu na ardhi. Katika miezi 12 anasema ndani yake kuna miezi minne mitukufu. Kisha akaendelea kusema dhalika dinul qayyim, hiyo ndiyo dini iliyo ya sawa sawa. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, wala msidhulumu ndani yake nafsi zenu. Wapo wanazuoni waliofasiri msidhulumu ndani yake maana yake katika ile miezi minne mitukufu, na wengine wakatufasiria msidhulumu ndani yake nafsi zenu katika miezi ile 12, kwa maana mjitahidi kufanya yaliyo mazuri anayoyapenda Mwenyezi Mungu na kuyaridhia. Kwa kawaida mwaka unapomalizika kuingia mwaka mwingine, wafanya biashara, watu wenye kazi mbalimbali, hata mtu mmoja mmoja hujitengenezea kile kinachoitwa dhamira na mipango maalum ya mwaka unaofuata. Lakini pia hufanya tathmini kwenye mwaka uliokwisha, yale kama ni malengo na dhamira alizokuwa nazo alizifikia au la, na kama hakufikia kwa nini. Huwa ni kawaida. Kisicho kawaida ni kwamba mipango hii ya kuseti zile zinazoitwa goals kwenye mwaka unaofuata huwa haipangwi kwenye mambo ya dini. Hapangi mtu kwenye ibada kujiangalia mwaka jana alikuwaje na sasa yukoje. Hapangi mtu katika ibada kama kwenye saumu kuangalia mwaka jana alifunga Ramadhani tu, sasa anataka kuongeza na sunna au afanyeje. Hapangi mtu katika ibadati. Wengi mipango ni katika dunia tu, kazi ilikwendaje, sasa iende vipi, kwa nini hatukufikia lengo la faida hii, sasa tufanyeje tufike pale. Na kile kinachoitwa dhamira, kwa maana goals, huwa ni mipango ya muda mrefu ambayo mtu hupanga kwamba anataka kufanikisha hiki. Na kama wenyewe wanavyosema, ndani ya dhamira kuna kuwa na kile kinachoitwa malengo, objectives. Malengo yale huwa yanashikamana na vitu kama vitano, wanasema specific, ijulikane iwe ni maalum, lakini pia measurable, ile lengo lenyewe liwe linaweza kupimika, achievable, linaweza kufanikiwa likafanyika, realistic, liwe lina uhalisia, isiwe jambo la dhana tu, na mwisho timely, lifanyike kwa wakati maalum.
Haya ambayo kiujumla yana neno yanaitwa SMART, ndio watu hupanga kipindi kama hiki kuelekea mwaka unaokuja anataka kufanya nini. Tunachotakiwa kujikumbusha tu na kwenda nacho, kama tunavyopanga kwenye kazi zetu, kama tunavyopanga kwenye biashara zetu, tupange katika dini yetu, tupange katika ibada, kwamba sasa tunataka kwendaje, mwaka jana ilikuwaje, sasa tuende vipi, ili tupate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Iwe mipango yetu namba moja ni kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha mengine yote tuyajenge katika msingi wa kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata yaliyokuwa mazuri. Wallahu Subhanahu wa Ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtaduna jalla jalaluhu fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Sadaqa Allahu al-azim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Enyi ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukisoma Qur'ani utaona huu ni utaratibu ambao Mwenyezi Mungu anataka tuwe nao mara zote. Pale aliposema waltanzur nafsun ma qaddamat lighadin, siku zote nafsi iangalie imetanguliza nini kwa ajili ya kesho. Utaona ni utamaduni Mwenyezi Mungu anataka tuwe nao wa kujifanyia critical self evaluation, kila mara kujifanyia tathmini kwenye yale uliyoyafanya yatakayokuja kukufaa katika maisha baada ya kufa. Kwa hivyo tunavyoelekea kwenye mwaka mpya, utakuwa unayo mipango unaipanga, utakuwa unayo mambo ambayo umeshaangalia, unaona mwaka jana hukufanya vizuri katika dunia yako, na sasa una determine ufanye vizuri zaidi, uende mbali zaidi. Kama ni kampuni ya kwako unataka iwe ndo namba moja. Kwenye mipango hiyo tanguliza kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu kwanza. Kwenye yote unayoyapanga kuyaendea, iwe ndani yake utapata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana wanazuoni wakafasiri fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu ndani yake nafsi zenu katika miezi hii 12, mkaja kufanya vitu kwa sababu ya pupa ya dunia, ushindani wa kibiashara, ikawa sasa kwa namna yoyote lazima uwashinde wenzio hata kwa kufanya haramu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anataka tutangulize mwanzo kabisa kwenye goals zetu tunazozipanga hapa duniani. Ya kwanza namba moja iwe ni kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Na akatuambia man kanatil akhiratu hamma ja'ala Allahu ghinahu fi qalbi, yule ambaye akhira itakuwa ndiyo goal lake namba moja, ndiyo kitu anachokiwania kuliko vyote, kupata radhi za Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atamjalia huyo utajiri wake katika moyo. Anaweza kuonekana hana kitu, kampuni yake inaweza kuwa ya 300 huko chini, Kazi yake inaweza kuonekana ndo ya mwisho, lakini Mungu atamtia utajiri katika moyo wake. Wajamaa shamlahu, atamkusanyia mambo yake yawe pamoja, yako vizuri, moyo wake umetulia. Wa atatuhu dunya wa hiya raghima, na dunia itamfata yeye huyu tena ikiwa dhalili kabisa. Kwa nini? Kwa sababu aliposet zile goals zake za mwaka mpya, namba moja aliweka kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kama ni kwenye biashara, kama ni kwenye kazi ya kuajiriwa, kama kwenye chochote aliweka nitafanya, lakini iwe natafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia, waman kanat dunya hammahu, na yule mwenye kuwa dunia ndio goal lake namba moja, get rich or die trying, itakavyokuwa vyovyote lazima mimi ndo niwe namba moja kwenye dunia, hata kwa kudhulumu, hata kwa kufanya chochote. Mtume anasema huyu, jaala Allahu faqrahu baina ainaihi, Mwenyezi Mungu atajalia ufukara wake utakuwa mbele ya macho yake. Hata akipata nini anaona hana tu, bado anahangaika, bado hana raha. Ufukara utakuwa mbele ya macho yake saa zote. Wafarraqa alayhi shamla, na mambo yake Mwenyezi Mungu atayatawanya tawanya. Walam yatihi min ad-dunya, na hatopata katika dunia ambacho atakitumia starehe nacho, illa ma qudira lah, isipokuwa kile kile alichoandikiwa pamoja na mbio zote hizo. Kwa hivyo tunaposet goals zetu za mwaka mpya, namba moja na nyingine zote ziingie humo, ni kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mmoja katika watu wema amesema, liyakun hammak, vyovyote utakavyokuwa, popote utakapokuwa, jambo la kushughulisha muhimu na kubwa katika maisha yako iwe ridha Allah, kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Kisha akasema, wala tahmili hamma dunia, usibebe kushughulishwa na dunia ukaacha kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Fa innaha lillah, kwa sababu dunia mwenyewe ni Mwenyezi Mungu. Wala tahmili hamma rizqi, wala usibebe kuhangaika sana kutafuta riziki kwa njia zisizo za halali. Fa innahu min Allah, kwa sababu riziki inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Wala tahmil hamma almustaqbal, wala usishughulishwe sana na kesho itakuwaje, ikawa unawadhulumu wenzio, unawafanyia mambo mabaya ati kwa sababu unajenga kesho yako. Fa innahu biyadillah, kwa sababu kesho iko kwa Mwenyezi Mungu. Wa'lam, najua, anna ladaika rabban, kwamba wewe unaye Mola, unaye Mungu. Idha arada shay'an, akitaka chochote kile, fa innama yaqulu lahu kun fayakun, yeye husema kuwa na kikawa. Kwa hivyo ukipata radhi zake, vingine vyote vile unavyovitamania, kama alivyosema Mtume, vitakujia vikiwa dhalili, vinakunyenyekea, lakini kwa sababu umepata radhi za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata aliyokuwa mazuri. Kisha kwa mafundisho mazuri haya aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuamrisha jambo alilolianza yeye mwenyewe, kisha akalifuatisha kwa malaika walio wema, na akamalizia kwetu sisi kwa kutuambia, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, khususan minhum amirul mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, amirul mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab, amirul mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan, amirul mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib, بقية العشر بشرنا بالجنة وعن أزواج نبيك وعمي وسبطيه ذوي الإخلاص والصفا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkuru Allaha al-'azima yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar, Allahu ya'lamu ma tasna'una. Aqimis salah.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza mashaitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani, soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.